Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lilalamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuendeleza silsila yetu hii ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim. Na katika halaka ya leo ama kipindi hichi tutamzungumzia moja katika wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusishia sura nzima kwa jina lao. Kama tulivyosema katika utangulizi wa kipindi kama hichi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya sura katika Al-Qur'an Al-Karim zimeitwa kwa jina la wanyama, ikiwemo Suratul Ankabut na Suratul Naml na Suratul Fil, lakini sura ambayo kwamba ndio kubwa zaidi pia na Suratul Nahl, sura ambayo kwamba ndio kubwa kushinda zote kwa idadi ya ayat ni sura inayojulikana kama Suratul Baqara, ambayo kwamba inakuja nambari 2 baada ya Suratul Fatiha. Ukitazama kwa makini sura kama hii Suratul Baqara, utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwa jina la mnyama, naye si mwingine ni yule ambaye kwamba tunamuita ng'ombe. Mnyama kama huyu ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim katika sehemu nyingi, katika sura mbalimbali na katika aya mbalimbali na kwa majina zaidi ya moja. Ametajwa kwa jina la Baqara mara 7 katika Al-Qur'an Al-Karim, zikiwepo 5 katika Suratul Baqara na 2 katika Suratul An'am. Lakini vile vile ametajwa mnyama kama huyu katika Al-Qur'an Al-Karim kwa jina la Ijl, na Ijl ni mtoto wa ng'ombe. Ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim mara 10, mara 4 katika Suratul Baqara, mara 1 katika Suratul Nisa, na mara 2 katika Suratul A'raf, na mara 1 katika Surat Hud, na mara 1 katika Surat Taha, na mara 1 katika Suratul Dhariyat. Kwa hivyo Bakara ametajwa mara 7 na Ijl ametajwa mara 10 katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumbia hawa wanyama na akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wal an'ama khalaqaha lakum. Hawa an'am, hawa wanyama hawa ambao kwamba wanafugwa na kuliwa na kutumiwa, wanyama kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal an'ama khalaqaha lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi hawa wanyama ili tunufaike kwa manufaa mbalimbali ambayo kwamba tuyapata kwa kupitia wanyama kama hawa. Bakara ama ng'ombe wa kiume anaitwa thaur, ambaye kwamba ndio fahali, lakini na wa kike anaitwa bakara, na yule mtoto ambaye ni ndama anaitwa ijl katika lugha ya Kiarabu ambayo ndio lughatul Qur'an al-Karim, lugha iliyoteremka nayo Al-Qur'an al-Karim, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ng'ombe, ikhwata al-imani wal-Islam, maisha yake anaishi kwa kula nyasi na vile vile mimea, na kilo zake zinakuwa kati ya 400 mpaka 900, nategemea na sampuli na miaka na maeneo. Na ng'ombe aliyesajiliwa kama ng'ombe mzito zaidi ni yule ambaye kwamba alifika kilo 1400, yani tani 1 na kilo 400. Mara nyingi mimba yake inakwenda siku 258, yani inakaribia miezi 9, inakaribiana na mimba ya mwanadamu. Ama umri wake ambao kwamba anaishi mnyama kama huyu ni kati ya miaka 18 na 22. Na kwa hakika tuna mingi ambayo kwamba tunufaika nayo kwa kupitia mnyama kama huyu, na anatumika kwa mambo kadha wa kadha. Katika manufaa ambayo kwamba tuyapata kwa kupitia ng'ombe, anatumika kwa kulima kwa sababu ya harth, lakini vile vile anatumika kwa kusaga katika zile sehemu ambazo kwamba zinasaga kiwango kikubwa, anafungwa ile ng'ombe na kuzunguka kusaga. Lakini vile vile anatumika katika kupandisha maji kwenye kisima, lakini na vile vile tunanufaika na kufaidika naye kwa kupitia kula nyama yake, kunywa maziwa yake na kutumia ngozi yake. Mnyama kama huyu katika products ambazo kwamba anatoa ni maziwa, na maziwa kwa hakika yanachukua sehemu kubwa katika maisha yetu kama wanadamu, na ni vitu vingi ambavyo kwamba vinatengezwa kutokamana na maziwa. Chocolate kutokamana na maziwa na vitamutamu vingi. Ukija upande wa samli ni maziwa, ukija upande wa siagi ni maziwa, ukija upande wa jubna ama cheese ni maziwa. Yani utapata vitu vingi ambavyo kwamba vinatumiwa, vinatengezwa kutokamana na maziwa. Kwa hivyo inachukua sehemu kubwa katika ulimwengu wetu wa kibinadamu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akipenda sana kunywa maziwa, na alikuwa na dua yake haswa pindi anapokunywa maziwa. Akinywa maziwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma zidna min, ya Rabbi tuzidishie haya maziwa, ya Rabbi tuzidishie haya maziwa. Kwa hivyo ni chakula kipekee ama ni chakula kivyake kama wanavyosema wasomi. Yani unaweza kunywa maziwa na ukaishi bila ya kula. Haimaanishi kuishi umri wako wote, lakini kinatosha kuwa ni chakula. Huhitaji kula chakula chingine ukinywa maziwa. Kwa hivyo tunafaidika naye kwa kupitia maziwa, tunafaidika naye kwa kupitia nyama vile vile. Nyama yake inaliwa, lakini si vizuri kuila sana. Na ndio maana wengi katika wagonjwa wakienda kwa madaktari, jambo la kwanza la pili utasikia wanaambiwa red meat, wachana nayo, usile nyama nyekundu, kutokamana na maradhi ambayo kwamba yanapatikana kwa yule ambaye kwamba anatumia kwa wingi nyama nyekundu, ikiwemo nyama ya ng'ombe. Na ndio maana imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Sunni na vile vile al-Imam Abu Nuaim, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akisema, alaikum bilabanil baqar, shikamaneni na maziwa ya ng'ombe, fa innaha shifa, hakika maziwa kama hayo ni shifa, ni dawa. Kisha akasema wasamnuha dawa, na vile vile samni ya ng'ombe ni dawa. Lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamalizia kusema walahmuha da, na nyama yake ng'ombe ni maradhi. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama tayari ashalitambua kitambo hilo la red meat kuwa inadhuru, akatuambia walahmuha da, na nyama yake ni maradhi. Lakini hapa mtu anaweza kutatizika akauliza, vipi nyama yake iwe ni maradhi na tumehalalishiwa ng'ombe? Vipi nyama yake iwe ni maradhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda haji aliwachinjia wakeze ng'ombe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani vipi awe huku atawachinjia wake zake ng'ombe na huku nyama yake ni maradhi? Vipi tutaziunganisha hadithi kama hizi? Je, kuna tanakudh, kuna contradiction kati ya hadithi kama hizi zinagongana, ama tunaweza kuzifahamu kwa kuziunganisha zote mbili? Maulama wanatuambia hakuna tanakudh, hakuna mgongano kati ya hadithi kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akituambia nyama ya ng'ombe ni da, nyama ya ng'ombe ni maradhi, anakusudia al-iktharu min, kama wanavyosema maulama, kuila kwa wingi.
Utakapokuwa unaila kwa wingi nyama ya ng'ombe, basi ndipo pale itakuletea madhara. Lakini kuila mara moja ama mara mbili ama mara moja kupotea njia, basi itakuwa haikudhuru. Kwa hivyo hakuna mgongano kati ya hadithi mbili kama hizi. Ndugu mpenzi mtazamaji, ng'ombe ametajwa katika ahadithi mbalimbali katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, na tumetoka kutaja hadithi ya Ibn Sunni na Abu Nuaim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja maziwa na samli na nyama ya ng'ombe. Lakini vile vile katika ahadith ambazo kwamba zimemtaja ng'ombe ni ile hadithi ambayo kwamba ipo katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akieleza kisa cha moja katika Banu Israila katika umma waliotangulia. Kuna bwana alikwenda akampanda ng'ombe kama vile anavyopandwa punda na farasi na ngamia. Huyu bwana akaenda akampanda ng'ombe. Ng'ombe kama yule akatamka, akazungumza maneno haswa ya kusikika, akamwambia inna lam nukhlaq lihadha, sisi ng'ombe hatujaumbwa kwa hilo. Sisi jamii ya ng'ombe hatukuumbwa kupandwa. Wapo wanyama ambao kwamba wanapandwa kama punda, ngamia, farasi, lakini sisi ng'ombe hatukuumbwa kwa ajili ya kupandwa. Kisha akamwambia wa innama khuliqna lilharthi, sisi tumeumbwa kulima. Sasa angalia hapa, somo kubwa tunalolipata ni kwa ng'ombe anajua ameumbwa kwa lengo gani. Njoo alafu tuangalie sisi wanadamu, je, tunajua tumeumbwa kwa lengo gani? Mwenyezi Mungu atuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumwabudu. Ni wangapi wameacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi hawajali wala hawana habari na ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ng'ombe anajua ameumbiwa lipi, sisi wanadamu wala hatuna habari. Ushaona namna gani ng'ombe ametushinda katika hilo. Kwa hivyo tutakana tuwe makini, tusikubali kushindwa na hayawani katika jambo kama hilo. Kwa hivyo amesema wazi kabisa, sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kupandwa, isipokuwa sisi tumeumbwa kwa ajili ya kulima. Lakini hadithi ambayo kwamba ama ng'ombe kutajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, ametajwa katika sehemu mbalimbali, lakini zaidi katika Surat Al-Baqara mpaka sura yote kupewa jina la ng'ombe ni kutokamana na yule ng'ombe haswa ambaye kwamba alikuwa Banu Israila wameamrishwa wamchinje. Alipokuwa bwana mmoja amefariki kutokamana na kuuliwa na mtoto wa nduguye, na yule aliyemuua ni kwa sababu ya kutaka kurithi. Alipokuwa anatafutwa alofanya jarima kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi Sayyiduna Musa alayhi salam awaamrishe wale Banu Israil wachinje ng'ombe. Wakaambiwa idhbahu baqara, chinjeni ng'ombe. Lakini Banu Israil kwa kuwa ni watu ambao kwamba wapenda mijadala, wapenda mashindano, hawapendi kusikiza kitu wakiambiwa, mpaka wajitie ni mahodari na ni wajuaji. Wakaanza kuuliza, mara malaunuha, ng'ombe huyo rangi yake ni sampuli gani, mara ni sampuli ipi, tumechanganyikiwa. Wakawa wanajibana, dayaqu ala anfusihim, wamejidhikisha ama wamejipa dhiki katika nafsi zao, wakajibana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadayaka alaihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawabania. Nyinyi mnaambiwa mchinje ng'ombe yoyote, hamtaki kusikia, mwauliza rangi yake, sampuli yake nani, haya tunataka ng'ombe fulani, mpaka kwenda kumtafuta kwa shida mpaka kuja kumpata. Na lengo ilikuwa ni ichukuliwe nyama ama baadhi ya nyama katika ng'ombe kama yule, apigwe nayo yule maiti ili apate kufufuka, aseme ni nani ambaye kwamba amemuua. Na katika masomo ambayo kwamba tuyapata hapa, kuna baadhi hupoteza wakati na kujishughulisha. Mtu akisoma aya kama hii, fakulna dribuhu bibadhiha, Mwenyezi Mungu asema tukawaambia, yani wale Banu Israila, mpigeni huyo maiti na baadhi na sehemu katika nyama ya huyo ng'ombe. Watu wanaanza kushughulisha akili zao, mtu anaanza kutafuta hii sehemu ambayo kwamba ilichukuliwa kumpiga yule maiti ilikuwa ni sehemu gani?
Ilikuwa ni nyama ya top ama ilikuwa ni fillet ama ilikuwa ni nyama wapi haswa? Ni ya mguuni, ni ya shingoni, ni ya wapi haswa nyama kama hii? Utafaidika nini ndugu yangu ukijua nyama hiyo ni ya wapi? Je, na wewe utakwenda kutafuta ng'ombe umkate nyama katika sehemu hiyo, wewe ndio ukampige maiti ndio afufuke? Halitokei hilo. Kwa hivyo tusijishughulishe na mambo ambayo kwamba hayatupi manufaa katika dini yetu wala dunia yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaja Bakara hapa, na kama tunavyosema daima kuwa sura ikitaja jina la wanyama kwa wingi huwa wanakusudiwa wanyama ambao kwamba wanaishi ishi pamoja, lakini akitajwa mnyama kwa jina, sura ikitajwa mnyama kwa jina la mmoja peke yake, huwa imma ni mnyama hasa ambaye kwamba akusudiwa hapo kama huyu ng'ombe wa Banu Israila, ama huwa inakusudiwa ni yule mnyama ambaye kwamba hatangamani na wenzake. Ndugu mpenzi mtazamaji, tupo katika zama ambazo kwamba ni ngumu, machezo yamekuwa ni mingi, watu hawajali. Ng'ombe zamani walikuwa wakipatikana katika mazara, katika mashamba, wakilishwa nyasi, katika ardhi ambayo kwamba iko wazi, wanapata upepo, wanaishi kwa raha yao. Lakini katika zama ambazo kwamba tuko ndani yake sasa, kuna sehemu nyingi ambazo kwamba hakuna tena mazara za ng'ombe, hakuna tena mashamba ya kufuga ng'ombe, kuna maswani ya ng'ombe, kuna factory za kutengeza ng'ombe. Nikisema kutengeza ng'ombe haimaanishi kuwa yule ng'ombe yuaumbwa pale ndani ama kutengezwa, nakusudia kuwa yule ng'ombe ana namna yake ambayo kwamba anafanyiwa pale ndani. Kwa hivyo analishwa vitu ambavyo kwamba si kawaida, si nyasi, analishwa mpaka mahindi. Anachukuliwa kwa kila namna ambayo kwamba hamu yao itakuwa ni kumfurisha yule ng'ombe awe na kilo nyingi, kwa sababu ya biashara, wakimchinja iwe watapata kuuza kiwango ambacho kwamba ni kikubwa. Hayo ni machezo ambayo kwamba yapo kwa wingi katika ulimwengu ambao kwamba tunaishi ndani yake, na ni maradhi matupu, kwa sababu hata ukija ukiangalia video za sehemu kama hizo factory za ng'ombe, utapata wanaishi juu ya uchafu, wanalala juu ya uchafu, yani hakuna afya kabisa katika nyama ambayo kwamba itokamana na ng'ombe kama hao. Kwa hivyo turudi katika nani, wale ng'ombe ambao kwamba wanapatikana katika mazara, katika mashamba, katika sehemu ambazo kwamba ni nzuri, wanalishwa chakula cha kawaida ambacho kwamba ni mimea na nyasi. Wale ndio wale ambao kwamba wanakuwa na afya katika nyama yao, wanakuwa na afya katika maziwa yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake alipozungumzia maziwa katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia min baini farthin wadamin labanan khalisan saighan lisharibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza namna gani yanavyopita yale maziwa, asema min baini farthin wadamin, maziwa yanapita kati ya choo na damu, kati ya kinyesi na damu, ndio yale maziwa yanapopita. Lakini sasa jiulize, vipi yale maziwa yanatoka masafi bila ya kuathirika na choo wala kuathirika na damu? Yanapita katikati, lakini hakuna kitu. Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kitujio ndani ya umbile la yule ng'ombe ambacho kwamba kitakuwa kinatuja ule uchafu na kupita maziwa ambayo kwamba yatakuwa ni masafi na mazuri na matamu. Yote ni kwa ajili yangu mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo huyu mnyama kama huyu ambaye kwamba ni ng'ombe, kuna masomo mingi ambayo kwamba tuyapata ndani mwake, lakini somo moja ambalo kwamba ni kubwa, ambalo kwamba kila mmoja atakikana alitafakari kwa wingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuiita sura katika Al-Qur'an Karim, tena sura kubwa kabisa, kwa jina la ng'ombe, kisha iwe hakuna mazingatio ambayo kwamba tuyapata ndani. Na ndio mmoja katika wasomi wa Kijerumani alisilimu, alifikia daraja ya kusilimu kwa sababu ya kumzingatia ng'ombe, kwa sababu ya kumwangalia tu ng'ombe yule na kumzingatia, akafika kutambua utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mnyama kama yule. Kwa hivyo somo kubwa ambalo kwamba tutoke nalo katika mnyama kama huyu ni lile tulilolitaja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kisa cha yule bwana katika Banu Israil, amempanda ng'ombe akamwambia lam nukhlaq lihadha, Sisi hatukuumbwa kwa hili, sisi tumeumbwa kwa ajili ya kulima. Kwa hivyo na sisi kama wanadamu tusikubali kushindwa na ng'ombe, tukawa hatujui sisi tumeumbwa kwa nini, tukawa hatuna ibada ama hatuna habari na kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada mpaka dakika yetu ya mwisho, atujalie katika wale ambao kwamba roho zao zitatoka wakiwa katika sijida, katika mawasiliano na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.